Kwingine tena nikiwa katika tawi la Yanga Karume sokoni hapa, niko na wadau tofauti tofauti, so tutakwenda kuizungumzia hii game ya tarehe 25 ya mwezi huu kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Tuko na wadau tofauti tofauti hapa, tutaongea nao, watatuambia. Labda mjomba, katika kuelekea klabu hii ya Yanga na Simba, una kipi cha kuambia baadhi ya wadau au watu ambao wanakutazama kuelekea katika mchezo huu?
Asante mtangazaji. Ni hivi, sisi kwanza dabi tunafurahia. Sisi kama tawi la Yanga Karume hapa sokoni tumejiandaa vema kuipambania klabu yetu na kuipambania Yanga Afrika. Sisi hatuna shida. Hawa madunduka Simba tunawapiga 4. Yanga imejiandaa vizuri kuanzia mashabiki, unaona hii vibe hapa ya mashabiki. Tayari imeshajiandaa na kuna gari mbili tumeshaweka hapa kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Tarehe 25 tuko vyema na tunaamini wachezaji wetu wako vizuri. Umeona jana mpira Yanga waliopiga. Jana tumechezesha timu C lakini bado imeleta matokeo. Yaani Yanga inatisha sasa hivi. Yanga ni klabu kubwa hapa Tanzania, inatisha. Kwa hiyo wenzetu wanalijua hilo, ndio maana unaona ukipita kwenye kila vijiwe vya Simba vimepoa kama vimenyeshewa mvua. Kwa hiyo msimu huu kwamba tumeshawapa tahadhari. Yakipungua sana mtangazaji ni magoli 4. Hawa wanapigwa, watapigika. Tunachukua kikombe kile, manake ni kama finali. Na kombe liko pale uwanjani. Kwa hiyo tunapoenda kulichukua ile kombe, lazima ili tufurahie kombe vizuri. Mtani wetu tumkandamize. Hii ni awamu ya 5 na magoli yake 4 tumemwandalia.
Lakini kuna utata wa timu fulani kuto kupeleka timu uwanjani. Kuna stori kama hizo zinaendelea huko mtaani kwa kuna timu haitapeleka wachezaji. Labda hili unalizungumziaje pia?
Hiyo hii janja janja tu. Sidhani kama watasubutu kuacha kuweka hapa. Simba hawana hiyo jeuri. Wataleta timu. Kama wanataka kutupa pointi zetu za zamani, wamechungulia kama atakuwa mengi basi watuachie, lakini mimi napenda sana waje uwanjani tutandaze kabumbu, maana sio Tanzania tu inataka burudani. Simba na Yanga inavyocheza Afrika Mashariki tunaipa burudani na Afrika kwa ujumla. Sasa hivi timu yetu Tanzania ni kati ya timu bora au ni kati ya ligi bora ya 5 Afrika. Sasa kama tuko ligi ya 5 Afrika, maana yake hata dabi yake imeshasogea kwenye ya 5 ya Afrika. Inaangaliwa na nchi kubwa kubwa. Ndio maana unaona Aziz Ki anatoka klabu kama hii anaenda kuchezea Wydad, anaenda kuchezea huko Marekani. Kwamba hivi anatoka kwenye klabu kubwa anaenda kwenye klabu kubwa, anacheza mashindano makubwa. Kama mchezaji anayecheza kule Marekani anasema huyu ametoka wapi? Anasema tena ametoka Yanga Tanzania, kwa sababu tumeshakuwa. Kwa hiyo waje wacheze, wasiogope, hata kama watafungwa tutawatakia radhi, kwa sababu wale ni wazee wetu, tutawalisha kuwapiga 8, 9, 4 tu. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, na ni moja ya mechi itakuwa nzuri. Sasa wasishushe hadhi yetu. Kati ya vitu bora ambavyo vinasababisha ligi yetu iwe bora ni pamoja na Simba na Yanga kucheza. Kwa hiyo waje tucheze, tuwape wananchi burudani wa Tanzania, tuwape Afrika Mashariki, CECAFA na Afrika burudani. Kwa hiyo waje, watu wanatazamia, wanataka kuiona Yanga, wanataka kuiona Simba. Kwa hiyo wenyewe wakikaa wasije, watatuharibia ladha ya ligi. Ligi haitanoga kama Simba na Yanga haijacheza kwenye mchezo wao wa mwisho. Kwa hiyo nawatazamisha na waomba wasiwe na mawazo hayo, waje, maana dozi sio kubwa sana, ya size yao tu tutawapa. Kwa hiyo dozi tunataka kuwapa ni size ya kwao kabisa, sio kwamba dozi kubwa kama ile ambayo tuliopiga mpaka kila mtu akawa anataka.
Kwa dozi ya mabao 4 sio kubwa
Sio kubwa kawaida, maana yake tushapiga 5. Kwa hiyo tukipiga 4 tumeshusha moja, haina shida. Kwa hiyo hatutawapa dozi kubwa kama ile tuliopiga. Maana yake wenyewe mawazo yao wanafikiri tutazidisha dozi kutoka 5 mpaka 6. Hii dozi tutapunguza. Kwa hiyo 4 kushuka chini. Kwa hiyo wasio na wasiwasi.
Lakini kuna watu sasa ukija huko mtaani wanasema kuwa kwa saizi hivi, kwa sababu kama unavyoona Aziz Ki ameshaondoka klabu ya Yanga, wanajiamini, wanaamini kabisa kuna uwezekano Yanga kuipiga mabao mengi kwa sababu ameondoka, wanasema jembe la Yanga. Labda mashabiki wenye mtazamo kama huo, una kipi cha kuambia?
Sisi wa Yanga hawana mshabiki wenye mtazamo kama huo ni Simba, lakini sisi Yanga tunacheza kama timu, hatuchezi kama Aziz Ki. Yanga inacheza kama timu ya Yanga, haichezi kama Aziz Ki. Kuna kipindi tulishacheza na Algeria, Aziz Ki yupo, Fei ndo yupo, na tukawafunga kwa Algeria tukicheza shirikisho. Kwa hiyo sasa Yanga kama Yanga inacheza kama timu, haijafunzwa kucheza kwa mchezaji mmoja mmoja. Sisi sio wenzetu kule upande wa pili wanalia Mpanzu Mpanzu, wana mtu mmoja tu anaitwa Mpanzu. Sisi zaidi ya Aziz Ki tuna Pacome Zouzoua, Vipaji 26, tuna Mzize mtoto wa Iringa sasa hivi aliyochipuka, ambao katika striker sasa hivi akitoka Samata anafuata yeye. Unaona? Tuna Chama amezaliwa upya, Chama mwamba wa Lusaka amezaliwa upya. Unasikia bana? Kwa hiyo pale mbele tuna watu wengi, tuna katoto ka Kongo, Max Nzengeli yule mtoto kama anateleza, yani sijui nikwambiaje udogo. Yani mpira kama ni kipaji kwake, yani mpira kwake ni kitu chepesi sana. Kwa hiyo hatumtegemei Aziz Ki kama Aziz Ki. Aziz Ki kama Aziz Ki wamekariri upande wa pili, maana wenyewe wanamtegemea mtu mmoja anaitwa Mpanzu tu peke yake. Hata sisi tuna Aziz Ki wako zaidi ya watano ndani ya Yanga. Unaona hapa chini kuna watu wawili, kuna Mdesri na Alidi Aucho. Hawa jamaa hawajapatikanika midfield kama hizi. Kwa hiyo hapa nyuma hapa tuna watoto wa Morogoro. Mungu kawajalia, kuna mtu mmoja anaitwa defender Dickson Job. Huyu jamaa huyu hajapatikana kama beki kama huyu sasa hivi. Kuna Baka jana amechukua tuzo. Kwa hiyo Yanga imekamilika kila mahali. Kwa hiyo sio kwamba tunazungumzia tu kwamba Yanga kwamba tutashinda sijui tutafanyaje. Kwenye pichi una uhakika na wachezaji wako. Kwa hiyo nikwambie tu sisi tunapoenda kucheza na Simba, sio tunajiamini tu mashabiki, tunaamini wachezaji wetu kwamba wana uwezo mkubwa, wana quality kubwa, wana quality ya kimataifa. Ni watu ambao kila idara tumejaza kuanzia kipa mpaka mwisho mfungaji. Kwa hiyo yani ni sawa na mwanadamu mwambie kuanzia unyayo wako mpaka utosi umekamilika, hamna kiungo ambacho legevu. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Unaona jana sasa hivi tunavyotengeneza, unamuona Patrick Mwenda amezaliwa upya. Unamuona Shedrack amezaliwa upya. Sasa sisi tuna viberenge pale, sio namba 7 tu wanakimbiza, namba 3 na namba 2 sasa hivi wamekuwa tishio kama namba 7. Kwa hiyo hii Yanga Afrika haijakaa kwa kumkariri Aziz Ki. Sisi Yanga Afrika tumekaa kama timu. Hana shida sasa hivi ya kuanza unasikia kocha wetu kuanza atamweka nani, atamweka nani, anaamka tunamwambia wewe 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 cheza. Chama leo ndo utaamka, Mzize nenda Pacome, nenda mweke Max Nzengeli hapo mbele kumekamilika. Kwa hiyo hatuwazi kwamba nani akae. Na Aziz Ki tulikuwa tunampa mashuti. Chama naye anapiga. Unaona jana free kick na ni free kick anazozipiga Chama. Kama haijaingia goli basi nagonga pesele narudi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Wenzetu wana Mpanzu wao, wamlete, watamtafuta siku hiyo Mpanzu. Atakuwa amefichwa na kina Jobu. Maana beki anayekutana naye ni beki ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtangazaji, wale timu wasiogope, dozi tulio ndani ndogo. Na sisi Simba, naendelea kusema mara nyingi tu, Simba ni mwembe wetu wa uani, tunajichumia, tunataka tuchume maembe matano, tunataka tuutikise anguka mengi, lakini kwa kipindi tutachuma maembe manne tu uani kwetu. Tuna shida na maembe manne tu.
Labda kwa swali la mwisho, labda una kipi cha kuambia wana Simba?
Asante. Wana Simba, naombeni hakina kipengele, hii dabi haina kipengele. Tayari imeshamalizika na serikali, tumeshaweka mambo sawa. Tarehe 25 kujeni ili tutengeneze Tanzania yetu ya mpira. Maanake mpira sasa hivi ni kazi rasmi. Kama kazi rasmi, mashabiki tunataka burudani, tuwaone mkicheza, mnasema timu yenu mmeitengeneza. Ili kuona kwamba mmeitengeneza timu yenu, joeni kuteni na Yanga ambao mna viwango sawa, mmepitana pointi moja. Ili mtakapopiga ilipite tuone nani zaidi hapa Tanzania. Huwezi kutamba kama wewe ni bingwa Tanzania kama mjacheza nyewe mangunguli. Kwa hiyo naomba Simba msitunyime burudani. Sisi mashabiki wa Yanga tunatazamia kwamba mtakuja, mtaleta timu ili tuwapigie za kwenu nne vizuri tu bila sababu, msiogope kabisa. Kipindi cha kwanza tuwapiga 2-1, hii tunawapiga 4. Mwembe wetu wa uani tunawakaribisheni, joeni Yanga. Yanga ndio timu. Tubebe kombe letu wakati tuna furaha ya kumfunga mtani wetu Simba. Haina kipengele. Asante sana.
So nikukumbushe wewe mdau wa Umenyaga TV. So huyo hapo mdau kama unavyoona hapo ameongea. Raundi hii anadai Simba itachapwa 4. Sijui mdau utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii. So utashusha comment yako na kuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Asante.